Samejirasa kama pweza. Ana hela, hakupendi, adanga, njoo kwangu nitakupa kila kitu. Yaani maneno kibao. Mpaka nikamshangaa.
Kwani kuna tatizo kutongozwa?
Mm.
Mm?
Mm.
Unajua kazi ya mdomo?
Kuongea.
Kazi ya mdomo ni kusema. Kazi ya mdomo ni kunena. Mdomo hauchagui cha kusema. Aidha kiwe kizuri lau kiwe kibaya.
Kumaanisha nini?
Uzuri na ubaya huwa unapatikana pale baada ya mdomo kusema. Huyo bwana kwa kile alichokieleza ametoa sifa za mume wako, si ndo sifa zangu zile? Ni kweli mimi mfupi,
Lakini ana haki kuongea hivyo.
ndio maana mimi nikakwambia kazi ya mdomo ni kunena, haijalishi unanena kipi. Kwa hiyo mwache aseme, kwani mimi nitabaki na alama usoni? Kwani wewe ulivyotongozwa kakupunguzia kitu gani?
Hajanipunguzia chochote.
Sasa basi tufanye ndo kaongea, sio?
Kwa hiyo wewe mume wangu, wewe umeridhika kabisa. Hmm?
Siwezi kusema nimeridhika, lakini nikafurahisha mdomo wake.
Kwa hiyo umeridhika kabisa mimi Funda nitongoza. Hivi ni mwanaume kweli wewe? Eh?
Ni mume wako, sio mwanaume, ni mume wako.
Sasa kumbe najua kama ni mama. Kwa nini nakwambia habari zako kama Funda amenitongoza, Funda amekusema wewe unachukua tu vitu vya kawaida.
Wewe ulikuwa unataka mimi nifanye.
Umfuate ukamwambie.
Sasa nikaenda kumuuliza kwa nini amenitongoza na faida gani wakati kashakutongoza.
Basi mwache kutongoza na ipo siku
Toba wallahi.
utaenda kulala huko kwa Fundi.
Sio nikwambia mtu wangu.
Sali. Niache.
Basi masuala madogo tu ya kuzungumza.
Toa huo mkono.
Ila mke wangu lakini
Kumbe unalijua hilo kama ni mke wako eh? Nikajua umepoteza kumbukumbu.
mwanamke ni mtata, sijapata kuona. Sielewi yote yanatokana na nini.
Yote yanatokana na Fundi mume.
Vipi?
Fundi, hivi una mke nyumbani?
Kwanza umekuja kama usingizi. Mke naye eh.
Nikwambie kitu kimoja. Naomba udili na mke wako. Achana na mke wangu. Sijui unanielewa?
Sijakuelewa.
Haya mambo ya kumtongoza mke wangu sipendi.
Mimi mke wako wa nini ndugu yangu? Mke wako mimi wa nini?
Mimi leo nimekuja kistaarabu tu, sijaja kwa shari.
Sawa, ilikuwa mara kwanza, sio sasa hivi. Yale mbona yashaisha?
Sihitaji ugomvi na wewe. Sitaki ugomvi na wewe. Naomba achana na mke wangu. Yule ni mke wangu bro.
Mimi mke wako nishaachana naye. Kama utaniona nikimfuatilia tena, Labda sio mimi. Shishayo.
Na mimi leo naongea mara ya mwisho. Yaani ya kwanza na ya mwisho.
Nakuheshimu mimi, mbona kuheshimu tangu KM4 dika. Nakuheshimu. Nakuheshimu mpaka basi.
Ukija kurudia fundi, tusije kuona na wabaya. Tunaongea kiume hapa. Tunamalizana kiume. Achana na mke wangu.
Mwisho wa siku mimi nakuja kama sio kubakwa basi nitakuja kuolewa kabisa. Maana yake
Bwana bwana. Nimemfuata yule fundi yule.
Yule fundi nguo?
Huyo huyo.
Ikawaje?
Nimeenda ofisini kwake. Nilipofika sikuongea. Nimefika pale pa nikagonga meza. Pa! Oh, vipi brother? Brother vipi? Nikamwambia tuheshimiane. Niheshimu, nikuheshimu. Ah, kwani mimi nilifanya nini? Mimi nilifanya nini? Nikamwambia, usipayuke. Usijaze nzi. Acha kumfuatilia mke wangu. Acha kumfuatilia mke wangu. Oh, kwa unasemaje? Unasemaje? Nikampiga hii.
Mume wangu.
Yule mke wangu yule bwana. Ukikutana naye saizi afadhali hata na mtu alogongwa na treni.
Ukaumia.
Sio kidogo. Hii pua limepiga ngumi, pua imekuja imehamia huku. Macho ndo sisi, yani hey. Kwa zile ngumi nilizompiga pale. Huku Tanga mna nani ule bondia wenu anaitwa nani?
Mwakinyo.
Yeye afadhali ningepigana Mwakinyo. Na hata kama kwa mfano ingetokea yani ndo Mwakinyo kakutana na huyo bwana hizo ngumi zompiga, alafu niombe pambano Mwakinyo azipigana na mimi.
Wewe huwezi kushindana na Mwakinyo mume wangu.
Nakupa siri ambayo na usije ukamwambia mtu yoyote.
Sema.
Sijui vizuri mke wangu. Mimi mkono wangu, umeona mkono wa kushoto una mshipa mmoja.
Mshipa mmoja?
Eh. Ndio leo nakwambia. Hata wewe mwenyewe si unaonaga sikugusi kabisa. Maana nikikupiga kofi yangu hii kama sio kuzimia, aera madukani hapa. Ndio maana sitaki kugusa mke wangu. Mimi niliambiwa kabisa na mzee wangu, bwana wewe una mshipa huu mmoja kwenye mkono, ukimpiga mtu umeua.
Kwamba wewe mimi huniogopi.
Nakueleza tu namna tukio lilivyo.
Ndio maana unanichimbia biti, sio?
Mimi mke wangu.
Unaniogopa, uniogopa.